Movie inaanza ni asubuhi na mapema. Alamu inapiga kiashiria cha kwamba amkeni jamani, kumekucha. Huyu dada wanamuita Inara. Inara na Kevin ni wanandoa muda mrefu sana. Kila siku asubuhi Inara anaamka kufanya usafi, anaandaa chakula kwa ajili ya mumewe. Kwa kifupi, anafanya majukumu yote kama mke. Sasa Inara na Kevin walibahatika kupata watoto ambao wako chuoni huko wanasoma. Na mtoto wao wa kwanza walimpata akiwa na miaka 19 tu. Cheki walivyokuwa wadogo. Inara akasema kwa sababu kwa sasa wako peke yao nyumbani, labda sasa ni wakati wa kujipa muda wao wenyewe, wayafurahie maisha kidogo, wasafiri kuizunguka dunia. Si unajua tena. Kevin akasema yeye hana muda kabisa. Hivi karibuni nategemea kuwa na project. Akamwambia lakini tutafanya kitu siku ya Ijumaa hii. Inara akastuka, Ijumaa? Kumbe unakumbuka? Mwamba akainua uso. Inara akasema ni kumbukumbu ya siku ya ndoa yetu, yaani ni siku ya anniversary yao. Huku kazini kwa Kevin baadaye alikuwa akiongea na mfanyakazi wake jina lake ni Simi. Alikuwa akimpa taarifa njema kuhusu dili fulani hivi limetiki. Simi akasema hiyo nzuri sana. Naona tunapaswa kusherekea. Pia baada ya hapa tukapate vinywaji na nini. Kevin akasema siwezi kufanya hivyo. Na ukimtizama Simi ni kama kuna namna anajaribu kumtaka bosi wake hivi. Hem, tuendelee kuangalia. Na Kevin pia hakutaka mazoea kabisa. Hii inamaanisha kwamba Kevin ni mwaminifu kiasi hiki. Hey. Hem, tuendelee kuangalia. Baada ya kukataliwa Simi akaondoka. Baada ya mshikaji aliporudi nyumbani, kabla hajashuka kwenye gari alifikiria kwa muda. Baada alipoingia ndani kwenye meza ya chakula, mke wake alikuwa anampatia umbea. Si unajua tena wanandoa. Umbea ulikuwa unahusu juu ya jirani ya rafiki yake kamchiti mke wake kwa kulala na mfanyakazi. Wakati huo Kevin kama hayuko pale. Nashindwa kuelewa wanaume wanawezaje kufanya hivyo. Inasikitisha sana. Wanawake tunateseka mno. Yaani tunafanya kila kitu, alafu mwanaume anaondoka tu kwenye ndoa. Yaani inahuzunisha sana jamani. Hey. Inara alikuwa anaongea sana na mume wake ni kama alikuwa anakwazika hivi. Mwisho Kevin akawa anamwangalia tu mke wake. Baadaye ilifika muda wa kulala. Inara alipanda kitandani, wakati huo mchizi alikuwa anautafuta usingizi. Inara akamsogelea pale, ni kama alikuwa anahitaji vitu fulani hivi. Mwamba aligeuka upande wa pili na akamwaga usiku mwema. Inara akabaki anashangaa, mume vipi kwani? Inara ikabidi amwage usiku mwema pia, kisha akageuka upande wa pili. Na alikuwa na mawazo sana. Inaonekana kuna vitu haviko sawa kabisa. Karibu Filamu Africa Recap, subscribe na washe kialama cha kengele ili kupata taarifa ya recap zetu mpya. Pia bonyeza kipopo kilichotokea hapo juu kutizama filamu zetu nyingine, na usisahau kutuma maoni yako chini kwenye comment kutuambia nini unapenda kwenye filamu zetu. Asubuhi kama kawaida, alarm ndio huwa inawaamsha, na Kevin huwa inamkera sana ile alarm basi tu. Baada ya kila kitu kama kawaida, mshikaji anatoka kuelekea kazini. Baada ya muda kidogo, hodi iligongwa, akaingia binti mmoja anamuita Mena. Huyu ni rafiki mkubwa sana wa Inara na inaonekana hawajaonana kwa muda mrefu sana. Baada ya kumkaribisha rafiki yake, alikaa akamuuliza anafanya nini hapa? Si wewe unapaswa kuwa kwenye honeymoon yako sasa hivi? Mena akasema yeye anasherehekea taraka. Inara akastuka. Akauliza nini kimetokea? Mena akamsimulia jinsi ilivyokuwa. Inasemekana sasa huyu mwanaume ambaye amefunga naye ndoa alimdanganya juu ya vitu anavyovimiliki. Kumbe vitu vyote alivyokuwa anavimiliki ni vya mpenzi wake wa zamani, yani ex wake. Hey! Inara akaona kama Mena anazingua hivi. Mena naye akatoa sababu zake nyingi sana pale. Baada ya pale Inara alimuaga anaenda kuandaa chakula kwa ajili ya mume wake. Wakirudi watachili wataongea. Mena akauliza tutapata na vinywaji pia? Hapana. Kila nikinywa na wewe huwa mambo yetu yanaisha vibaya tu. Hapana bana, ni kwa sababu umepoteza mazoea tu. Ni kama kufanya mapenzi, unafanya kila siku ili ubaki kuwa pro. Inara akaona huyu binti anamchanganya, ikabidi atoke tu pale. Huku kazini kwa Kevin baadaye walifika wakasalimiana na Simi. Simi akawa anamuita Inara kwa jina lake, sio kwa heshima kama mke wa bosi wake. Mena akaingilia akamrekebisha, sio Inara, ni Mrs. Barker. Simi akamkata jicho, kisha akamuuliza Inara kama yuko pale kumuona Kevin. Mena akaingilia tena, akasema ni Mrs. Barker. Hili ni eneo la kitaaluma, unatumia vyeo unapomuita mtu na unapaswa kutumia maneno ya kiheshima kama ndio mam, tafadhali mam. Simi akajibu akasema, unajua sipendi ukali wako eh? Inara ikabidi aingilie akasema, tafadhali tunaweza kumuona Kevin sasa hivi? Simi akasema ndio, unaweza kumuona, lakini kwa kifupi sana, maana ana kikao baada ya dakika 5. Inara akashukuru kisha akatoka pale. Sasa ukitizama vizuri ni kama Inara haiheshimiki kabisa hapo ofisini kwa mume wake, na shoga yake Mena haipendi kabisa ile tabia. Hem, tuangalie tutajua ni kwa nini. Huko ofisini kwa mume wake alikuwa anaongea na simu. Alipoingia tu Inara, Kevin alistuka sana. Unafanya nini hapa? Kevin akataka anze kumfokea. Kidogo akaingia Mena. Mshikaji ndio akajishusha sasa. Oh, Mena. Wakasalimiana pale na Mena hakuwa na stori nyingi. Akasema tunakusubiria kwenye gari, kisha akachimba. Kevin wala hata kujali mke wake yuko pale, akaendelea kuongea na simu. Akamtoa mke wake pale akimwambia yupo kazini sasa hivi. Inara akataka kumwaga kwa kumkumbatia, lakini kuna vitu vikatokea vieleweki. Yaani ni kama Inara anamuogopa mume wake. Inara ikabidi aondoke pale. Na Kevin, ile simu haikuwa ni simu ya kazi, alikuwa anaongea na mchepuko wake. Siku iliyofuata Mena alikuja nyumbani kwa Inara. Inara alikuwa na hasira naye sana kwa kilichotokea jana kule ofisini. Mena akamwambia ukweli kwamba yule mwanaume hakustahili wewe kabisa. Ni mwema kwangu na ananipenda. Mena akasema mume wako anaonekana analala na yule secretary, yani Simi. Embo acha bana, mimi namwamini. Hivi hujachoka bado kumkasirikia tu? Mena akaona kama Inara haoni kinachoendelea. Inara akasema najua mambo yakuwa mazuri kati yetu, lakini baada ya anniversary yetu kesho kila kitu kitakuwa sawa. Mena akafurahi akauliza ni miaka mingapi?
Inara akasema hata usiniulize, ni mingi tu. Ehe, niambie mipango itakaje? Inara akaelezea mipango yote pale, sijui kupika, wataangalia movie, ila kugusia kabisa kwenye masuala ya kimahusiano, yani mapenzi na vitu vingine. Mena akauliza, kwani ni kaka yako huyo? Unamaanisha nini kusema hivyo? Mena akasema kwa nini upike? Agiza chakula alafu mfanye mapenzi ya nguvu. Inara akasema muda wa kuwa pamoja kwa ubora si lazima tujumuishe kufanya mapenzi. Isitoshe mimi na Kevin tumekuwa pamoja kwa miaka yote hii. Hatuhitaji kufanya mapenzi bana. Mena akatabasamu. Kisha akauliza mara ya mwisho lini umefanya tendo? Inara akawaza akasema 20. Siku 20 au? Hapana. Mungu wangu, hujafanya mapenzi wiki 20? Hapana, ni miezi 20. Uko sawa kweli? Mimi niko sawa. Wazee, miezi 20 Inara yupo kwenye ndoa bila kushiriki tendo na mume wake. Hii ni sawa kweli? Unahisi kati ya Inara na Kevin ni nani ambaye hataki hayo mambo? Comment hapo chini kwa jinsi ulivyoona maisha kwenye haya mahusiano hadi hapa tulipofika. Wewe umegundua ni nani? Baadaye walitafuta nguo kwa ajili ya Inara. Lengo ni akivaa hiyo nguo aweze kumshawishi mume wake kimapenzi. Sasa kuna nguo ambazo mwanamke akizivaa huwa zinakuwa zinamvutia mwanaume kiurahisi. Inara alikuwa ni mbishi mbishi sana. Yeye alikuwa anataka minguo yake tu, yani kama mnavyoona. Baada ya muda alikuja akiwa amevaa hiyo nguo. Anadai kwamba ile nguo ndio itamvutia mume wake kwa sababu ina space kubwa, yani haimbanibani. Mena mwenyewe akachoka. Mwisho Mena akaaga anaondoka. Anaenda kuchukua kitu kesho atamletea. Asubuhi ilipofika kama kawaida, mzee baba anaondoka kwenda kazini. Leo sijui ikaweje tu, akamchumu shavuni mke wake. Inara alijisikia vizuri sana. Akawa anajichekesha chekesha tu. Baada ya muda alikuja Mena. Alikuja na kitu ambacho alimwambia atakuja nacho. Ilikuwa ni nguo kwa ajili ya Inara akivaa aweze kumshawishi mume wake kimapenzi. Akauliza, mbona ina matobotobo hivi? Akamwambia hayo matobo sio kwa ajili yako mama. Sawa. Subiri, unaenda wapi? Inara akasema anaenda kuandaa chakula kwa ajili ya mume wake. Mena akamwambia apike chakula cha kawaida tu, asitumie nguvu nyingi. Alafu subiri kwanza. Unataka nikufundishe kitu? Labda mazoezi ya kiuno ya kulegeza nyonga? Hapana. Kisha Inara akachimba. Inara ni mkavu kinoma. Usiku ulipofika, Inara aliandaa kila kitu kama alivyopanga. Muda ule ule aliingia mume wake kutoka kazini. Inara akamtakia heri ya kumbukumbu ya ndoa yao, akasema unaweza kuamini bado tuko pamoja baada ya miaka yote hii. Miaka yote hii tangu tulipooana tukiwa bado wadogo, na sasa tuna watoto watatu wazuri tu na tumekuwa na maisha mazuri sana pamoja. Inara akaendelea kuongea, lakini mume wake alikuwa kimya na hakumjibu kitu. Inara akamwambia nakupenda sana. Jamaa akasema yeye anapenda, akasema mimi napenda taraka. Gegeng. Inara akacheka eti hajasikia. Mchizi akamkazia akamwambia anataka taraka. Upo serious? Inara aliuliza. Mshikaji akasema ni kwa miaka mingi sasa, mambo kati yetu hayajakaa sawa. Inara akamsisitiza lakini tutafanya kila kitu ili kikae sawa. Mshikaji hakuwa na majibu mengine na alikuwa serious anataka taraka. Na kumuonyesha kwamba hatanii, mchizi akachimba. Inara alichoka unaambiwa. Baadaye alimuelezea kila kitu Mena kuhusu mshikaji wake kuachana naye siku ya kumbukumbu ya ndoa yao. Akasema maisha yangu yameisha, nitawezaje kuvumilia hali hii? Napaswa kufanya nini? Mena akamwambia aache kabisa kufikiria hivyo kwa sababu bado kuna nafasi ya kuanza upya. Mwisho akamwambia anakuja nyumbani kwake. Inara akabaki pale analia mno. Baada ya muda Inara alilala pale pale kwenye kochi. Alipoamka akawa anatafuta kitu. Mena akamuuliza unatafuta nini? Inara akasema simu yake, anataka tu kuhakikisha pale Kevin atakapomtafuta apokee mapema. Akasema nilimtumia ujumbe. Mena akashangaa. Tizama, napaswa kuipambania ndoa yangu na kesho nitaenda ofisini kwake. Inara akamuomba sana Mena amsaidie kesho aende wote ofisini. Mena akakubali. Siku iliyofuata huko ofisini, Mena na Inara walifika pale na wakahitaji kuonana na Kevin. Sina akamwambia Kevin ana kikao na aliomba asisumbuliwe kabisa. Inara akaona ujinga huu, akaenda huko huko juu. Huku ndani kwa Kevin, cheki hicho kikao. Inara na yeye akaingia pale pale. Hey, Kevin alitamani angekuwa na mbawa akapaa. Inara hakuamini kabisa. Kevin anataka kuongea sijui adanganye nini. Mena akajisemea, Mungu, nipe nguvu ya kuachana na hili niondoke. Kevin akalopoka, hukupaswa kuwa hapa na wewe. Mena akaona akaanza kupunguza vitu taratibu. Kilichofuata akaruka na Kevin kumzingua. Mchepuko akaona we, miguu nisaidie mbele. Na hii sasa ndio sababu Simi, yani huyu secretary, huwa anamdharau sana Inara. Ni kwa sababu anajua bosi wake anafanya nini, yani anajua mume wa Inara huwa anafanya nini. Huku nyumbani Inara alilia sana. Akawa anasema watu watamuonaje? Watamuona ni mtu tayari kaachika. Mena akamwambia Inara, sahau kuhusu watu. Akamuuliza wewe unataka nini? Nataka familia yangu irudi. Familia yako haijakuacha Inara, ni mume wako ndo kakuacha. Mi si kitu bila yeye. Mena akamwambia sio kweli kabisa. Unahitaji nini Inara? Mi sijui. Yaani ninachojua ni kuwakuza watoto wangu tu na kumwangalia mume wangu pia. Hicho pekee ndicho ninachokijua. Mena alijaribu kumwelekeza kwamba vyote hivyo ni majukumu yake kama mke au kama mama. Kabla ya kuwa mama, ulikuwa mwanamke wa kawaida tu. Akamuuliza unataka nini? Inara akasimamia kwenye msimamo wake kwamba anataka familia yake irudi. Sasa anachojaribu Mena ni kumwambia Inara kwamba wafanye kitu kitakachomfanya asahau kilichotokea kwa muda huu ili ajiweke sawa kwanza.
Inara yeye akakazania kwamba anaitaka familia yake. Siku baada ya siku, Mena alibaki nyumbani kwa Inara kumsaidia baadhi ya vitu pale nyumbani kwake kama kupika na nini, na akamsisitiza yeye ataondoka pale mpaka Inara awe sawa. Inara akamwambia kwa kweli unapaswa kuondoka tu. Mena akasema hapana, unahitaji msaada, unahitaji mtu wa kukusaidia uwe sawa. Inara akasema yeye anataka kuwa peke yake tu. Mena akataka kuongea kitu, lakini mwisho akasema utanipigia utakapokuwa unanihitaji basi. Inara akakubali. Basi wakakumbatiana pale na nini. Sasa nafasi aliyoiomba Inara sio ili akae sawa, alibaki akilia siku hadi siku. Kila anachogusa kinamkumbusha mbali sana. Akakumbuka siku anampa umbea mume wake juu ya jirani yake kuchiti na mfanyakazi wake. Akakumbuka na siku aliponyimwa mchezo. Na akaendelea kukumbuka zaidi hadi siku ya anniversary jamaa alipodai talaka. Yaani ilikuwa ni maumivu tu. Hivi kweli na kumpa kote umbea juu ya watu wanavyochiti, kumbe na mimi nilikuwa kwenye huo mnyororo. Ah, basi bana, maisha ya upweke yakamshinda Inara, ikabidi ampigie shoga yake. Basi walikutana, walianza kufanya vitu vitakavyomtoa Inara kwenye yale mawazo. Walinunua nguo, wakajaribu kubadilisha muonekano na nini, yote hayo yatamfanya asiwaze kwamba aliachwa. Baada ya siku, leo Inara alikuwa anagomba sana, kwani Mena akaenda kumtambulisha kwa mshikaji mwingine huko gym. Akasema yule jamaa na mpenzi wake, alafu ukanipeleka pale ukanikimbia. Mena akasema nilienda kuchukua maji. Inara akasema muongo sana wewe. Akasema nastaki je itokee tena na sihitaji mtu kwa sasa. Ndio maana nikakusajili kwenye app ya kutafuta wachumba. App ya kutafuta nini? Akamwambia app ya kutafuta wachumba, unahitaji mwanaume wewe. Inara alikasirika sana akaondoka tu pale. Huku kwa Kevin, maisha yaliendelea kama kawaida na mchepuko wake huyo. Sijui ndo mke wake tayari. Binti alikuja kumwambia waende wakale chakula cha mchana. Jamaa akasema yeye hatoweza na kazi nyingi mno. Oh, vizuri. Kimsingi, tafiti zinaonyesha kwamba nitakuwa na nguvu zaidi usiku nitakapokula mchana huu. Mwamba akalegea. Mzee, unataka usimlishe mtoto alafu usiku unataka ule? Eh? Kilichofuata walitoka kwenda kula. Wakati huo Simi huku chini anajirekodi tu yupo Snapchat. Jamaa alifika pale akampa majukumu, ila Simi ni kama msikia hakuwa anamjibu. Jamaa akauliza, umenisikia nilichosema? Kabinti kakasema, nadhani unapaswa umfukuze kazi. Huwa anafanya hivi hivi nikiwa naingia hapa. Kweli eh? Ndiyo kweli. Mchizi akapotezea tu akasema waondoke. Na Simi ilikuwa inamuuma sana kumuona bosi wake yupo na hiki kibinti. Maana yeye mwenyewe si anaitaka hiyo nafasi. Upande wa pili kuna huyu mwamba anamuita Nachi. Akiwa anatoka hapa ndani, alimuona Inara amekaa peke yake. Akajaribu kumuongelesha. Inara akadhani ni mhudumu, akamwambia kwamba yupo tayari kuagiza sasa hivi. Wakiwa wanaongea pale, Inara alipokea simu. Alikuwa anamuelekeza mshikaji ambaye amekuja kukutana naye date. Sasa akiwa analipia maji ambayo amekunywa pale, akatoa pesa bila kuangalia. Jamaa akapokea, akaangalia, akatabasamu kisha akaondoka. Baada ya muda akaingia huyo mchizi wa date. Unaonekana mrembo kwenye maisha ya kweli. Inara akashukuru akamwambia tuagize sasa. Jamaa akasema ili eneo linaonekana ni la gharama sana. Twende nyumbani kwangu naweza kupika. Hivyo nitakupikia na utakipenda chakula changu. Mpaka hapa mchizi akaonekana kabisa yuko serious na kutafuta mwanamke. Yeye anachokitaka waende wakatoe jasho. Inara akaona ikabidi achimbe. Siku iliyofuata wakiwa wanaongea hapa kuhusu masuala ya kutafuta wachumba na nini, mlango uligongwa. Inara akasogea kuchungulia akasema ni mhudumu wa jana, nahisi kaniletea kadi yangu. Sasa jana Inara alidhani analipa, kumbe alitoa kadi yake ya leseni ndio mshikaji kaileta leo. Basi jamaa alikaribishwa ndani, alitoa kadi kisha akamkabidhi Inara. Eti Inara akamlipa kwa wema aliyoufanya. Mshikaji akajitambulisha, jina langu ni Nachi Agazi. Mena akashangaa, akauliza Nachi Agazi? Ndio, huyu sio mhudumu, ni mmiliki wa ile restaurant. Hapa Inara akashangaa sana. Mena ni mjanja mjanja sana, akatumia hii fursa kumkaribisha ndani mshikaji. Walipokaa, Nachi Agazi ikabidi aongee kitu. Akasema jana alipojaribu kumuongelesha, lengo lake ni alikuwa anataka muombe date. Kwa hiyo hata alivyompa kadi tofauti, aliona ndio itakuwa nafasi nyingine ya wao kukutana. Watu wakabaki wamepigwa na butwa. Sasa Mena ikabidi amuongelee shoga yake. Akauliza mtakutana wapi? Jamaa akasema popote tu atakapochagua. Lini? Mwamba akasema kesho atakuja kumchukua kama akipenda lakini. Mena akamjibu akasema itakuwa nzuri, asante sana. Inara akabaki amezubaa tu. Mwisho mshikaji aliaga kuondoka pale na Mena akamsindikiza. Hii imekuwa kama zali tu Inara kupendwa na Nachi Agazi, mmiliki wa restaurant kubwa sana hapo Nigeria. Na Inara mjui Nachi Agazi kwa sababu yeye huwa anashindia ndani tu. Sio kama shoga yake Mena. Mena yeye anapajua kila sehemu hapo Nigeria. Upande wa pili kwa Kevin na sekretari wake, Simi alikuwa anamuonyesha dharau sana bosi wake. Jamaa alikuwa anaulizia chakula chake cha mchana. Simi akamjibu kwa dharau kwamba yeye sio kazi yake ya kufuatilia chakula. Kevin akaishiwa nguvu naambiwa. Alafu binti Simi akajichenga. Siku iliyofuata Nachi alikutana na Inara kwenye date yao na hapakuwa na watu isipokuwa wao tu kwenye ile restaurant. Jamaa akasema wamefunga kwa usiku wa leo, ni kwa sababu anapata chakula cha usiku na Inara. Inara akasema hukupaswa kufanya hivyo lakini. Basi muda ulienda, washikaji waliendelea kufahamiana zaidi, waliongea sana huu usiku huwezi amini hadi ilifika saa 11 alfajiri. Alarm kwenye simu ya Inara ililia. Ile alamu ambayo wewe inamwamsha kule nyumbani kwake afanye usafi na kazi za nyumbani. Baada ya muda mshikaji alimsindikiza Inara nyumbani kwake, wakaagana pale, mwisho akajikuta anapata busu zito mno. Baada ya muda Inara alikuwa analia sana. Mena alitaka kujua ni kwa nini analia. Sasa sababu inayomfanya Inara analia Ni ile busu la leo asubuhi na Nachi. Kumbe hawakumaliza kubusu kwa amani bana. Inara anasema katikati ya kisa ilijihisi kuwa na hatia kabisa. Akasema nilimwambia aondoke. Alafu baada ya pale nikaanza kulia tu. Mena akamuuliza kwa nini ulikuwa unalia? Kwa sababu sijawahi kuwa na mtu mwingine zaidi ya Kevin. Sikuwahi kufikiria kama ningekuwa hivi. Nahisi kama nimesaliti ndoa yangu. Mena akamtia moyo kwamba hajakosea kabisa. Huku kwa mshua Kevin, leo mchepuko alikuwa anamuomba gari. Mshikaji alimkatalia kwamba bila gari yake anajihisi yupo mtupu kabisa. Mdada akamwambia embo ni busu kwanza. Mwamba akapewa busu zito mno, mpaka akajisahau. Baby, unaweza kuchukua gari tu. Tumia muda wako unavyotaka. Yaani mzee Kevin bana kwa huyu binti aseme kitu. Au ndio inakuwaga hivyo. Anyway, huyu binti naye anaonekana anafanya vile kwa masilahi yake tu. Cheki anavyomtizama. Baada ya siku, huku kwa Inara alikutana na Chiagazi, waliongea kuhusu kilichomtokea Inara kwenye ndoa yake. Na akamwelezea sababu ya kumfukuza ile siku akiwa na kisi pale, akasema alijisikia kama anakosea sana. Inara akamuomba mshikaji msamaha. Jamaa akasema hapana, hupaswi kuomba msamaha. Mimi ndo napaswa nikuombe msamaha kwa kilichotokea. Sikuwa na nia kufanya ujisikie vibaya. Jamaa akasema nayajua maumivu yake. Inara akamuuliza kama naye aliachwa pia. Jamaa akasema mke wangu alifariki. Ni miaka kadhaa imepita. Imenichukua miaka 3 kumtafuta mwanamke mwingine tena. Mimi pia nilivyofanya vile nililia sana. Nilihisi kama namsaliti mwanamke wangu. Inara akampa pole. Jamaa akasema anamuelewa vizuri sana anavyojihisi. Akamwomba msamaha pale. Mwisho mshikaji akasimama akampa mkono. Akamwomba watoke kwenye ile nyumba waende wakatumia muda wao pamoja. Inara alitaka kukataa. Nachi akamwambia kwamba hatutofanya mapenzi kabisa. Nakuahidi. Inara akasema hatutofanya mapenzi. Jamaa akasema nakuahidi hatutofanya mapenzi. Unaweza kuniamini. Baada ya muda walikuja nyumbani kwa Nachiagazi. Walikubaliana watatumia muda wote wakiangalia movie na nini. Asubuhi ilipofika, Inara alilala kwa Nachiagazi. Na kama kawaida, alamu yake ilikuwa ipo active inapofika saa 11 alfajiri. Hivyo ilipiga kelele sana pale ikawaamsha. Inara ikabidi amke akazima pale kisha akaondoka. Jamaa akamuuliza unaenda wapi? Inara ikabidi arudi pale akamwomba msamaha juu ya alamu yake. Jamaa akamwambia first of all hupaswi kuomba msamaha. Na jamaa akachukua simu ya Inara akaitoa ile alamu. Akamwambia hii alamu haihitajiki hapa. Vipi kuhusu kufanya kazi za nyumbani? Jamaa akamwambia wewe lala tu usiwaze. Baada ya muda mshikaji aliamka kabla ya Inara. Akaandaa kifungua kinywa kikamfuata Inara mpaka kitandani. Kevin mzee baba hakuwahi kumfanyia mke wake hivi. Na mimi naamini angekuwa kama Nachiagazi, mapenzi yao ingekuwa na furaha sana kwa sababu mwanamke wake anampenda sana. Mwisho mshikaji alimuaga pale akimwambia afurahie chai yake, yeye atarudi baada ya muda. Siku baada ya siku waliendelea kuwa karibu, kuangalia movie na nini. Yaani kwa kifupi wa jamaa waliendana kinoma. Swali la kujiuliza, kweli Inara ataweza kumove on kwa aliyekuwa mume wake? Na je, Kevin atarudi kumtafuta mke wake? Tuendelee kuangalia. Usiku ulipofika waliingia kulala. Mshikaji alimuaga usiku mwema na walikuwa wanatekeleza makubaliano yao kwamba hawatofanya mapenzi. Ila leo Inara akaona mblesi tu mshikaji wetu. Akaamua kumpa yote, yote. Asubuhi aliamka na furaha sana. Mshikaji akamwambia anampenda sana Inara, kisha akapata busu kidogo. Pale pale simu ya Inara ikaita. Alipopokea haikuwa ni taarifa nzuri. Chapo akaaga kuondoka pale. Mwamba ikabidi atoke kwenda kumpeleka. Baada ya muda walifika nyumbani huku Kevin Magoma, Kevin Magoma. Kevin akawa analia sana, sijui nini kimemkuta. Nachi akauliza kila kitu kitakuwa sawa? Inara akasema ndio. Jamaa akataka amchape busu pale pale, ila Inara hakuruhusu ile litokee. Kevin huku uso kaka kapigwa na radi. Baada ya Nachiagazi kutoka pale ndani, Inara kwa hasira sana alitaka aondoke. Kevin akamsimamisha, akamwambia naumwa sana, nilipata kiharusi kidogo. Daktari amesema presha yangu ya damu ipo juu kwa kiwango cha hatari sana. Pia nina vidonda vikali vya tumbo. Inara akamjibu akimwambia kwamba wewe sio shida yangu tena. Tafadhali, nilifanya makosa makubwa. Najua unanipenda na huwezi kuona nikifa, si ndio? Inara alimzingua tu Kevin. Kevin alipiga mpaka goti chini na muomba tu. Inara mbona kama anamuhurumia hivi? Kevin akaendelea kuomba tu, tunaweza kuyarekebisha mambo yetu. Tafadhali mpenzi, nakuomba sana. Inara ni kama vile anamsamehe hivi. Hey, taarifa ilifika kwa Mena. Inara akanadai kwamba mimi siwezi kumwacha mshikaji afe. Hey, Mena akamwambia lakini alikuacha. Sasa anataka kurudi kwako kukufunga minyororo tena. Hebu punguza sauti, yupo juu amelala. Mena alimsisitiza sana kwamba hawezi kurudiana naye tena. Akamuuliza, utafanyaje kuhusu Nachi wa watu? Hujafikiria kuhusu hilo eh? Inara akabaki hajui nini cha kufanya. Taarifa ikafika kwa Nachi ya Gazi. Jamaa akauliza, nilidhani ulisema talaka iko tayari imehakikishwa. Inara akasema ndio, lakini amebadilisha mawazo yake. Oh, samani. Kwa hiyo ulikuwa na mimi kwa sababu alikuwa akuhitaji, si ndio? Nachi, hapana, usiseme hivyo. Haipo hivyo kama unavyofikiria. Nachi akafikiria kwa muda akamwambia umeniumiza sana Inara. Mshikaji akamwomba Inara asirudiane kabisa na Kevin na akamsisitiza kama Kevin anaumwa watamtafutia daktari ambaye atamwangalia hata masaa 24. Inara hakuwa tayari kabisa na hilo swala na akakubali kumuumiza Nachi ya Gazi. Jamaa ikabidi amtimue tu pale ndani. Hey, oya inauma sana mzee. Maisha kwa Inara yaliendelea kama kawaida, kuishi kama mke kwa mume wake, na jamaa kipindi hiki alikuwa na gubu kinoma, anadai kila kitu kiongezwe pale mezani, Yaani hata kuichukua ndizi iliyoko mbele yake pale alikuwa anataka mke wake ndo ampe. Wakati huyu Inara angekuwa kana Chiagazi, jamaa angekuwa anamuandalia chai yeye. Hey. Hii movie haitufundishi kwamba tukichitiwa tukatafute watu nje. Ile inatuonyesha kwamba tunapaswa tufuate kile ambacho moyo wetu unataka. Inara mwenyewe alihisi kabisa mume wake huenda amerudi kwa sababu, lakini hajui ni sababu gani sasa. Asubuhi iliyofuata walichelewa kuamka. Kevin alishangaa sana kumwona mke wake bado amelala. Ikabidi amwamshe pale, akamuuliza vipi, mbona umelala bado? Sasa unajua kwa nini Inara kalala mpaka sasa hivi? Kama tunakumbuka, Nachiagazi alizima alamu yake kule nyumbani kwake. Huku Kevin akaanza kugomba sasa kwamba akichelewa kunywa chai vidonda vya tumbo vitawaka pale. Baadaye jamaa alipomaliza kunywa chai, waliagana pale na Inara alimsisitiza mume wake kwamba atamwandalia chakula cha mchana mapema tu atampelekea. Baada ya pale mchizi akachimba. Sasa hakuna kilichobadilika kwenye hii ndoa, isipokuwa Kevin ameamua tu kurudi kwenye ndoa yake na hatujui kilichomrudisha ni nini. Huenda sio muda tutaenda kukijua, maana alihakikisha kabisa amuhitaji mwanamke wake mpaka akadai taraka. Sio inamaanisha kwamba alikuwa anaridhika na vya nje, si ndio? Hem, tuangalie. Baada ya muda, wakati Inara anajiandaa kumpelekea mume wake chakula cha mchana, aliingia Mena. Yuko wapi mpuuzi huyo mumeo? Sasa Mena amekuja hapa, amepata taarifa nyingine kumuhusu mume wa Inara ambazo ni nzito sana na wao hawakuwahi kuzijua. Inasemekana kwamba ukiachana yule binti ambaye tulimuona sisi ana date na Kevin, kuna mwingine tena anaitwa Mabel na wamekuwa kwenye mahusiano na Kevin kwa mwaka sasa na zaidi. Na kuhusu vidonda vya tumbo vya Kevin, alivipata wakati anaishi pamoja na Mabel. Mabel alikuwa anampikia mshikaji, yani kwa kifupi alikuwa mpi chakula kwa wakati. Akamwambia kubwa kuliko sasa. Kuhusu sijui shambulio la moyo wake sijui nini, alipata baada ya kugundua kwamba Mabel ana ujauzito wa mwanaume wangu mimi, Nathan. Pozi kwanza. Hey, ya nje ni mengi kuliko ya ndani eh? Yaani mpenzi wa Mena ambaye ni Nathan, kumbe alilala na Mabel ambaye ni mchepuko wa Kevin na akamjaza mimba. Inara akachoka. Akamwambia mumewe alirudi kujipendekeza kwako kwa sababu Mabel alimfukuza. Yaani waliachana. Inara akaona wewe usinichezee, akamfuata huko kwa Kevin. Huko kwa Kevin baadaye kikawaka sana. Jamaa akawa anajitetea akisema kwamba kila mwanaume anachiti. Na akasema mbona mimi nimekusamehe? Kwa nini wewe unisamehe? Umenisamehe? Ndio, yule jamaa aliyekuleta nyumbani pale. Unadhani mimi sijui kama ulilala naye? Inara akaona mchizi anaongea pumba tu. Akamwambia ukirudi nyumbani njoo ubebe vitu vyako, sikuhitaji tena na tumeachana. Kisha Inara akachimba. Hatujaachana bana. Umenichiti na mimi nimekuchiti. Ulichofanya nimefanya. Baby please now. Huku chini Inara alikutana na Mena na akampongeza sana. Simi akasema najivunia sana wewe Inara. Kiukweli ilibidi nimwache mume wako nilipogundua kwamba anatuchiti. Kwa hiyo Simi na yeye alikuwa kwenye mnyororo. Na yale mawivu yote ambayo yalikuwa yanaonekana pale ni baada ya kugundua kwamba Kevin anamchiti na yeye pia. Mena akasema nilijua tu, akataka amwashe pale Simi. Ila Inara akaingilia akamtoa tu nje. Baada ya siku alipanga na Inara wamtafute Nachiagazi. Kuna habari zinasambaa kwamba kuna binti mmoja anamfukuzia Nachiagazi. Hofu ya Inara alihisi huenda Nachiagazi anaweza akamkatalia kabisa. Basi Mena alimtia moyo kwamba nafasi ni ya kwake. Baada ya muda kweli Inara alikuja kwa Nachiagazi. Na huwezi amini, mshikaji na yeye siku zote amekaa pale anamsubiri tu Inara arudi. Inara alikaa pale mlangoni akasita kuingia, ila mwisho ikabidi aingie. Na walikutana pale wakasameheana, na hao washikaji wanapendana sana, kwa hiyo ni ngumu kutokusameheana. Hii movie inaishia hapa. Nikukumbushe kusubscribe kama bado na uandike maoni yako hapo chini kwenye comment kutuambia unapenda nini kwenye filamu zetu. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.